Kesi bandia iliyofunguliwa kwa jina langu. Nashukuru kwanza nimepata nafasi ya kujumuika na nyie kwa siku ya leo, na niseme kwamba kwenye ground huku Ngorongoro ni kwamba mambo yanaendelea sivyo ndivyo, kwa sababu mimi sidhani kama toka siku ile mimi nilikuwa nazuiliwa kwenye kikao kwa sababu nilikuwa nanyoosha mkono, na pia kama mmeona klipu nyingi iliyozunguka nilikuwa nanyoosha mkono mara kwa mara na kusogea mbele ya viongozi hao waliokuja kujaribu kutaka kufikisha sauti kwa jinsi ambayo wananchi walikuwa hawakubaliani na jambo lililo tokea kwa siku ya leo, kwa siku hiyo. Moja ni kwa sababu walikuja kutaja kesi ambayo baada ya sisi kusikia kwenye vyombo vya habari jioni ya kuamkia hiyo siku waliokuja wao, tulijua kwamba uhuni ulifanyika, lakini kwa wakati huo hatukujua waliohusika ni kina nani, na ndio maana tukaendelea kupiga kelele, lakini hatimaye siku hiyo ya asubuhi walikuja kutoa kile ambacho tulikitarajia kwamba kesi hii ndio uhuni waliokuwa wanakuja kufanya. Bila aibu huyu waziri wa sheria na katiba Palamagamba Kabudi aligusia hiyo kesi kwa kusema kwamba serikali inaheshimu mihimili ya mahakama, lakini mimi nilinyoosha mkono nikitaka kuambia wananchi kwamba hiyo kesi niwaambie hao viongozi kwamba hiyo kesi ni ya kwenu, lakini nikazuiliwa kwa sababu hakuna mwananchi aliyopewa kuongea siku hiyo kufikisha malalamiko yake kwa serikali. Dada Maria, kilichotokea siku hiyo ni kwamba wananchi waliburuzwa. Wananchi waliburuzwa kwa sababu hakuna mwananchi aliyopata nafasi ya kuongea, na watu wote asubuhi sisi tuliwapa watu taarifa ya kesi hiyo na klipu, nafikiri mmeona klipu zilizozunguka, na kama hamjaona basi mimi nitawatumia kwa sababu nimekanusha sehemu nyingi sana hii kesi kwamba sijahusika. Lakini nashukuru kwamba walioenda kufoji, walioenda kutumia jina langu walitumia sign bandia ambayo hakuna kitambulisho yangu yoyote ambayo nimetumia saini hiyo waliotumia wao, kwa sababu waliandika jina langu kwamba Isaya Ole kwa kifupi. Kwa hiyo jina iliyopo kwenye document ikafupishwa, lakini ukiangalia kwenye sehemu ya pili na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili kwenye sign naye imetofautiana. Mimi niseme kwamba kesi hiyo siitambui, nitumie tena mdahalo huu kwamba kesi hiyo mimi siitambui na ni kesi ambayo ni ya kihuni na ilifunguliwa na watu wanasiasa kwa kushirikiana na serikali. Baadaye nimefuatwa na mzee mmoja diwani kule Ngorongoro ambayo alinisihi sana nisiseme jina lake, lakini kwa bahati nzuri alikuwa kwenye kikao, akaniambia kwamba mwanangu, kuna jambo ambalo tumelitumia jina lako kulifungua kesi ili serikali iweze kutengua JN hiyo kwa kupitia kesi hiyo, kwa sababu waliogopa kutangaza hadharani kwamba tumetengua kesi hiyo, tumetengua JN hiyo ya waziri. Mzee huyu aliniambia kwamba alikuwepo mbunge wa jimbo la Ngorongoro na madiwani kasoro wawili wa tarafa ya Ngorongoro. Kasoro wawili tu ndio hawakuwepo kwenye hiyo kikao. I mean watatu ndio hawakuwepo kwenye hiyo kikao, lakini wengine wote walikuwepo, akiwepo yeye mwenyewe mzee huyo, na akasema kwamba kilichotokea hapa ni kwamba tulikuwa tunahitaji kutumia jina lako kufungua kesi hiyo ili serikali irudi nyuma. Na nikamuuliza kwa nini hamkutumia jina la diwani yeyote ikiwepo la kwako, akasema tulikataa kutumia jina hilo. Nikamwambia hakukuwa na sababu ya kuja kuongea na mimi, akasema hakukuwa na sababu ya kuongea na wewe kwa sababu mbunge amesema kwamba huyu Isaya ana matarajio ya siasa, nafasi za siasa kwa mwaka huu, na kwa hiyo anapenda popularity pale anapotumika jina lake, na baadaye ikaonekana kwamba kesi aliyoifungua yeye imeleta ushindi. Kwa hiyo yeye akasema kwamba tutumie jina lake kwa sababu akisikia kwamba maamuzi madogo yametoka atakubaliana na kesi hiyo ili mletee ushawishi kwa wananchi. Mzee huyu aliponieleza hivyo nikamuuliza kwamba matarajio yenu ni nini, akaniambia kwamba siku hiyo tulipo draft ile kesi, maana walikuwepo wao, lakini alikuwepo mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, alikuwepo mwanasheria mmoja wa serikali kutoka mkoani, lakini walikuwa wanawasiliana, walio draft kesi ni watu waliopo Dar es Salaam. Akasema kwamba kwa mantiki hiyo wao waliona kama hiyo kesi itaenda kufaulu. Wakasema kwamba tulipokaa tukafremu hii kesi tukamaliza, wakapeleka kule, walitegemea kwamba baada ya kutoka kwenye vyombo vya habari mimi nitakubaliana naye. Lakini baada ya mimi kukana kesi hiyo na kusema siitambui, wao walikuja tayari, walikuwa wamekuja kumaliza mkutano kwa wananchi wa Ngorongoro, wakarudi Karatu wakafanya meeting tena, na akaambiwa mbunge kwamba kwa nini, kwa sababu siku ya kwanza walipo draft kesi wakasema saini itawekwaje, wakasema mtafuteni huyo mtu, mkamateni kwa nguvu, mleteni, yani kama vile kutekwa, mleteni akasaini, alafu tumwachie aende. Baada ya juhudi yao kutofanikiwa kunikamata mimi kwenye nikiwa katikati ya umma ya wananchi ambao walikuwa wengi na usiku pia sikukuwa mzembe, wakajaribu tena kufika wakaamua kwenda kusajili kesi hivyo hivyo na signature bandia. Baada ya wao kwenda kusajili kesi na signature bandia au saini yangu saini bandia, nilipoikataa kwenye vyombo vya habari, wakakutana tena baada ya mkutano kuisha, akaambiwa mbunge kwamba inabidi mshawishi huyu mtu na madiwani, inabidi mshawishi huyu mtu ili huyu mtu akaja akakubaliane na hii kesi kwamba yeye ndiye aliifungua. Mbunge akasema kwamba huyu hawezi kukubali kwa sababu ni mtu wa Chadema na pia ana msimamo mkali kwamba hawezi kukubaliana nayo. Akaulizwa, kwa nini sasa wewe ulipendekeza tukafungue kwa jina lake na wakati yeye ni ulijua kabisa ni wa Chadema na ulijua na msimamo, na pia vile vile tulihitaji mtu ambayo tunampa maelekezo. Wewe ulienda kutupa mtu ambaye atatuletea changamoto. Ndio baada ya ugomvi yao wakaazimia kwamba kitakachofanyika, waniache mimi nirudi mjini Arusha, wanipe muda wa kurelax kwa sababu nita relax, alafu then wanikamate wanipeleke kwenye vyombo vya habari, nikakiri kwamba hiyo kesi ni ya kwangu kwa ajili ya wao kumlinda Njau, kwa sababu Njau alianza kuwalalamikia kwamba mlinitumia kwa mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu huyu mtu ameshakataa kesi na ameshaanza kuwasiliana na wanasheria na ameshaanza kuwasiliana pia na chama cha wanasheria Tanzania Law Society. Kwa hiyo baada ya Njau kulalamika, ikabidi sasa serikali itumie mbinu zote za kumlinda bwana Njau ili asije kupoteza sifa zake au asije akapoteza kupata shida au kupata msukosuko, kwa sababu yeye alikutwa tu mahakamani akashawishiwa. Sasa kama alivyoniambia mzee huyo ni kwamba mimi nilitakiwa nikamatwe, nipelekwe sehemu, niletewe vyombo vya habari, nikakiri kwamba kesi nimefungua mimi na nikubali kesi hiyo. Sasa ndugu zangu mimi wa Tanzania niwaambie kwamba mimi sina amani moja, kwa sababu kesi hii inaelekea kwa sura ambayo nimeelezwa na mzee huyo. Ilitakiwa mimi nikamatwe, na yeye akaniambia kwamba kwa nini usikubali kesi hii tu kwa sababu ina manufaa kwa wananchi wenu. Nikamwambia sikubali. Akaniambia basi mwanangu, mimi nikusii kitu kimoja. Mimi najua wewe kuna kipindi ambayo na wewe ulipambana kwa ajili yangu. Ninaomba basi kama hautakubali kesi hii, basi naomba utokomee kabisa, kwa sababu hao watu wanakukamata ili uende ukakiri hii kesi iliyofunguliwa, na ukienda usipokiri sasa, wakati tayari wamesha kukamata, huenda wakakuumiza au wakakuua kabisa. Ndugu zangu, mimi ninajua kwamba viongozi waliohusika kufungua kesi hii tarafa ya Ngorongoro na akiwepo mbunge wetu mwenyewe, ni mikakati mibovu sana ya kijinga ya viongozi wetu kutoangalia mwisho wa kesi kwamba itakuwaje, kwa sababu kushinda kwenye maamuzi madogo haimaanishi kwamba utashinda kwenye kesi ya msingi. Maamuzi madogo haya yanatoa ruhusa ya kufungua kesi ya msingi, ya kufunguliwa kesi ya msingi. Na baada ya kuwa yanaruhusiwa kufungua kesi ya msingi, hujui kwamba utashinda au hautoshinda, kwa sababu serikali ni namna ya kurudi nyuma na sio kukubali yaishe, kama alivyosema juzi Tundu Lissu kwenye uchambuzi wake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi kesi hii, ndugu zangu wa Tanzania, simameni na mimi, kwa sababu kesi hii sijafungua. Kama ishivyo Mungu, mimi sijafungua kesi, na wanajua wote, kwa sababu kilipu zangu zote, kilipu zote ambayo tangu sekeseke la Ngorongoro lianze, mimi nimeenda Ngorongoro tarehe 6. Nimeenda Ngorongoro tarehe 6, sikuwahi kurudi kutoka Ngorongoro. Mimi sijawahi kurudi tena kutoka Ngorongoro mpaka hadi leo. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja la msingi. Watu hawa waliotumia jina langu, mimi nimesema kwamba lazima nipambane nao kujua kwamba kwa nini walitumia jina langu na kwa nini Bwana Njau alitumia jina langu, nani yuko nyuma yake. Kwa hiyo mimi niseme tu Watanzania, simameni na mimi, kwa sababu moja, kuna hatari ya mimi kutekwa na kupotezwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa chuki alionayo na kwa namna ambayo tumeonyesha msimamo na kwa namna ambayo sisi tumerudi ground tukaamua kwamba jamii yetu lazima ipate haki na lazima kwamba jamii hiyo. Kwa hiyo mimi toka tarehe 6 nimeenda, nimekaa mpaka tarehe 18 tulipoandamana, na mkiangalia maandamano ya kwanza kabisa hiyo ya mabango ya kwanza kabisa, wakati hata Ikungu haitoi fursa ya kupiga picha, nilikuwepo na kote nilikuwepo mpaka mwisho ilipokuja kuisha. Kwa hiyo mimi nashangaa sana kwamba mimi nimeonana muda gani na Bwana Njau. Njau mimi simjui. Simjui actually, sina mawasiliano yake, simjui kabisa. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema kwenye vyombo vya habari mara nyingi, naomba tena nirudie hapa kwamba Bwana Njau mimi simjui. Simjui, na ninaombeni sana sana Watanzania msimame na mimi, kwa sababu Bwana Njau amesema amefungua kesi kwa kutumia jina langu na forgery document. Kwa hiyo mimi naomba mawakili wachukue hatua ya kumshughulikia huyu bwana ili aseme waliomtuma ni kina nani. Pia ninawasiliana na wazee wa nyumbani na watu wote wanaohusika kule kwenye tarafa ya Ngorongoro, lakini wilaya ya Ngorongoro kwa ujumla wake, tujue ni hatua gani tutachukua kwa wale walioshiriki hujuma hii ya kujaribu kwenda kuweka jamii yetu kwenye riziki kwa watu ambayo hatujawahi kuwatumia kwenye kesi zote.
Sawa sawa. Ndio.
Ndugu zangu, jifunzeni kitu kimoja. Ilifunguliwa kesi ya Loliondo ya square mita 1500. Mahakama ikatoa maamuzi madogo kama hayo hayo, lakini iliyotoa fursa kwa wananchi wa Ngorongoro, kwa wananchi wa Loliondo, tarafa ya Loliondo, kulisha mifugo yao na kurudisha huduma yao awali kama ilivyokuwa awali mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya huyu Mama Samia Suluhu Hassan hawakutii maamuzi ya mahakama hiyo na waliendelea kutaifisha maelfu ya mifugo wakati amri ya mahakama ipo. Lakini kama haitoshi, wakati wanaenda kufanya operation ya kuondoa watu wa Loliondo kwenye square mita 1500, kulikuwa na maamuzi ya mahakama ya Afrika Mashariki iliyozuia serikali ya Tanzania kutoa kuwaondoa wananchi kwenye tarafa ya Loliondo square mita 1500. Serikali walifanya operation wakijua kwamba hiyo kesi ipo mahakamani na zuio ilikuwa ipo tayari. Walipofanya hivyo, tayari maamuzi baada ya siku chache ilikuja kuondolewa hiyo kesi kijingajinga.
Kwa hiyo ni vizuri tukajifunze kutokana na serikali hii. Wanatumia mahakama kucheza karata za ujinga na mbovu ambayo sisi hatujui.
Sawa sawa.
Kama ambavyo ilitumika kesi ya mwaka 2017 Afrika Mashariki, na imetumika vile vile pia kesi hii ya ambayo ilizuia square mita 1500 na bado ikataifishwa maelfu ya mifugo. Ndivyo hivyo ilivyotokea juzi kwa hii kesi bandia kwamba wameenda kufungua kwa masaa chache hiyo hiyo, wakatoa ushindi kwa siku hiyo hiyo, wamepangiwa jaji na wakatoa ushindi siku hiyo hiyo. Sasa ndugu zangu, licha ya kuwa wao wametoa kitu kinachoitwa ushindi kwa upande wetu, mimi bado hiyo kesi nimesema sitambui, hata kama ingekuwa imemfufua mama yangu. Hiyo kesi mimi sitambui, hata kama ingekuwa nimekufa mimi nikafufuliwa na hiyo kesi sitambui, kwa sababu sijui chimbuko lake ni nini na sijui nia yake ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa vyovyote vile hii kesi sio sehemu ya kesi ambazo mimi nitazitambua au sio sehemu ya mchango yangu kwa watu wa Ngorongoro. Watu wa Ngorongoro wananifahamu vizuri, wanafahamu kwamba mimi ni mtetezi wao, nina msimamo na siwezi kukubali kwamba kutumika vibaya kwa ujinga iliyofanywa na hawa Waharamia walioenda kutumia jina langu kwa manufaa yao binafsi ya matumbo yao. Na mimi niseme tu, hawa waliotumia jina langu
Sawa. Ndio.
tutashughulikiana mpaka dakika ya mwisho, sababu mbunge wa Ngorongoro ana historia mbaya sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati wananchi wake wanahangaika, ameenda, alikuwa miongoni mwa wabunge walioenda kwenye ule uuzaji wa bandari ya DP World. Kwa hiyo mimi najua kwamba huyu mbunge kwa namna yoyote ile, na kama ambavyo nimeelezwa na huyo mzee, huyu mbunge ametumika vibaya sana kuhakikisha kwamba jina langu litatumika, lakini yeye akiwa na matarajio kwamba mimi nitakuwa na kichwa mbovu ya kukubali matokeo ambayo sijui yamepangwa wapi. Asante sana, nashukuru. Naombeni Watanzania msimame na mimi, kwa sababu kama nitakufa kwa sababu ya hii kesi, wacha nife, lakini sitakubaliana naye. Kama wataniteka na kuniua na kunitesa, mimi sitakubaliana naye. Kwa hiyo mimi naomba msimame na mimi, na washukuruni sana.
Shukran sana Oleposi na.